Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa fursa hii, na hakika ninamshukuru Mungu kwa kila jambo. Haikuwa rahisi, lakini nimemuona Mungu. Mungu amenibeba kwa kila jambo. Asifiwe Yesu. So kwa maagizo ningependa kusema hiki, please, hii channel ukija, kitu ya kwanza unaposikiza fundisho, sikiza fundisho mpaka mwisho, alafu uache like, alafu uache subscription pia, kwa sababu utapata fundisho ambalo litafuata. Na kitu ingine, kama uko na swali lolote ulize. Sawa sawa, tumeelewana. Lazima uagizwe, fanya hiki na utafanya hiki na hiki, ndio ujue kuwa kuna taratibu hizi ninapoingia katika hii channel. So wageni kwa wenyeji, karibuni sana, karibuni sana. Wengi waokolewe. Kuna vitu vingi ambavyo watu hawana maarifa, so unapoleta maarifa haya na ufahamu, hakika watu wanapokea na wanabadilika, na hakika mwisho watakurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ninamwalika Roho Mtakatifu, ninapiga adui upofu na jeshi lake anapojaribu kuja kuharibu, akapate mbele yake ama njia zake kuna giza na utelezi, asiweze kupenya na kuingia kwa jina la Yesu Kristo. Najifunika kwa damu ya mwana kondoo. Msikilizaji, ninakufunika kwa damu ya mwana kondoo. Wacha somo hili likatubadilisha, wacha somo hili likafanya tukaishi maisha ya utakatifu bila kunajisi hekalu la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Matendo ya Mitume 10, haya nitaenda tu mahali ambapo Mungu alionyesha Petro maono. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 10 kuanzia aya ya 9. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana. Petro alikuwa na kiu ya kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa wametumia fumbo. Akataka kula, yeye alitaka kula, alitaka kuhubiria watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia, akaona mbingu za aliingia katika roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hadi chini, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, inuka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, la hasha Bwana, kwa maana sijawahi kula kitu kilicho kichafu au najisi. Yaani ina maana kuwa Mungu alimwambia nenda ufundishe Injili kwa wa mataifa ambao hawajaokoka, wanaitwa Gentiles. The Jews were not allowed to mix with the Gentiles. So, taifa lililokuwa limeokoka ama mataifa ambayo yalikuwa yameokoka hayakuruhusiwa wakati ule kujiungamanisha na haya mataifa ambayo hayajaokoka. Ndio maana ya hii vision ama hii maono. Bwana asifiwe. It is not even concerned with the food. Watu wanasema Mungu alimpa Petro kila kitu ale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni vizuri kuongozwa na Roho Mtakatifu wakati tunachambua neno ili tusije tukakosa mwelekeo. Yesu Kristo alipokuwa msalabani, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Hiyo iliashiria ama ilimaanisha kuwa ufalme wa Mungu uko wazi kwa kila mtu. Kila mtu atakaye kuja akasema ninataka kuokoka, atafanyaje? Atampokea Roho Mtakatifu, atatakaswa kwa damu ya mwana kondoo na atakuwa mmoja wa ufalme ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu anamwambia Petro, usiite chochote kile najisi, maana kuna neema yake. Mtu yeyote atakayeokoka, anayetaka kumpokea Roho Mtakatifu, hakika atapokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wengi walikuwa tu Petro alionyeshwa maono, alipewa kila kitu akula kule, no. Yaani ni fumbo, Mungu wetu ametumia fumbo. Ninatumai mmeelewa. Alafu Timotheo wa kwanza sura ya 4 nitasoma kuteremka hivyo. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiza roho zidanganyazo. Wengi wanasikiza roho zidanganyazo, yani the sorcerers, wachawi ambao Wako katika makanisa wanahubiri neno la kukupotosha. Mtu anakuambia kuvaa longi kwa mwanamke sio dhambi, na ni wahubiri wakubwa sana, watu wanawapigia makofi, wanawashangilia pasipo na wao kujua hii longi, mwanamke anapovaa suruali anaonyesha maumbile yake. So anapoonyesha maumbile, tukienda kwa kitabu cha Mathayo, neno la Mungu linasema ule amtazamaye mwanamke na kumtamani ashakwisha zini naye. So watu hawajui kuwa hiyo ni dhambi ambayo inaweza peleka wengi jehanamu ama kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hawa wafundishao hili neno hawana maarifa. Unaona? Na saa hizi mahubiri yamekuja ambapo wahubiri wengi wako hiyo wakati alikuwa anaongea na wana wa Israeli, saa hii haya mambo hayatuhusu. Ni majira mengine, ni wakati mwingine ambao ni digital, yani wakati wa kisasa. Sasa hayo mambo ya kale hayatuhusu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, kuweni makini. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Bwana asifiwe. Na neno lenyewe linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Haya, ukienda kwa Ezekieli pale, roho itendayo dhambi itakufa. So unapokuwa una mislead watu ama unapeleka watu katika upotevuni, wewe mwenyewe ndio hizo nafsi ama damu ya hao watu itadaiwa juu yako ama itadaiwa mikononi mwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wengi wamekuja na haya mafundisho ya kudanganya, Wanapotosha watu, wanaambia wanawake vaeni tu suruali, haina shida. Sukeni tu manywele, haina shida. Hata wanaume kuweka rasta haina shida. Ukivaa nguo hii haina shida ya kubana. Ukivaa manguo yenye iko na alama za kuzimu haina shida, vaa tu. Watumishi kama na hao wapendwa wanawapotosha. Mtumishi huyo hatakuwa wakati wa hukumu pale unapoambiwa angalia chenye ulifanya, huyo hatakuwa. Pengine anaweza kudanganya hivyo na aokoke yeye. So ndio nilisema lazima tufate Roho Mtakatifu. Hao wenye wanatuhubiria huenda wakajitengeneza baadaye, hujui wakati wako wala saa. Hujui wakati wala siku. Sasa unaweza sema huyu mhubiri alisema hivi na pengine ukafa mbele ya huyo mtu, huyo mtu akapata neema ya kuokoka akaokoka. Wewe utakuwa unalilia kuzimu, yeye ako mahali pazuri. So ndio nilisema lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mambo yote na neno lake. Tunapomuita hakika, hata kama utabaki peke yako mwenye unajua ukweli, baki peke yako ukiwa unajua ukweli ule. Usiende na kundi la watu kwa sababu wao hawafanyi, wewe pia unajiingiza. Mungu ana sababu kwa nini amekutenga na kundi fulani la watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ana sababu kwa nini anakupeleka kwa hiyo njia peke yako. Ijapokuwa penye huko inaonekana hakuna mtu mwenye anafuatilia, hakuna mtu mwenye ako concerned with what you are teaching, hakuna mtu ambaye anashughulika, wewe endelea. As long as your soul imeridhika kuwa kwa kweli hii ndio njia sahihi. Mpendwa, endelea. Unasikia katika Mathayo 7 ukiteremka kuanzia 13 hapo, ingieni kwa kupitia njia nyembamba. Unaona? Jitahidi, njia nyembamba ni ya wachache. So usifate kundi, ukijua unaenda upotevuni. Umusifate makundi wapendwa, mkijua mwisho itakuwa ni mauti. Mwisho mtaishia kuzimu. Njia nyembamba, uwe peke yako, muwe wawili ama watatu ama hata wakumi, lakini muwe mnaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kuliko kuwa kundi kubwa ambalo litakuja kutupwa tu jehanamu ya mateso ya milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya mafundisho mengine ndio haya. Nani jina lako kama linaanza na herufi fulani, wacha nikutabirie utapokea kile na kile. Haya mafundisho mengine ni yale ya mafanikio, utapokea gari, utapokea nyumba, utapokea nini, ili hali watumishi hawa hata kuguzia dhambi, utakatifu na toba hawafundishi watu vitu kama hivyo. Na wanajua maisha ya duniani haya ni mafupi tu, tunapita. Sisi hatuko duniani milele. Yafaa ukilala pia ukumbuke na roho yako itaenda wapi siku ya mwisho. Yaani jifikirie tu mpendo, fikiria tu, nikifa sasa hivi nafsi yangu itaenda wapi? Nitaenda kuzimu ama nitaenda mbinguni? Mimi kila siku nafikiria, nawaza hicho kitu. Nafsi yangu nikifa saa hii nitakuwa wapi? Watu wanaishi duniani wanajisahau.
Wanasahau hata kesho itakuwaje. Anadhani hapa duniani ndio kila kitu amemaliza. Wapendwa, jihadharini, wacha tuwe na akili, wacha tupate fahamu ili tuweze kujua penye tunaenda. Hakika Roho Mtakatifu atufungue tuweze kujua tunaenda wapi. Baada ya kifo ni hukumu. Endelea kuambia Mungu akuchunguze. Kama kuna kitu chochote kitakukosesha mbingu, akuondolee, akutengeneze ili uweze kurithi mbingu. Bwana asifiwe. So mafundisho ni mengi ambayo ni ya upotofu. So siku za mwisho mmeona hizo vitu zitakuwa na vimeanza kuonekana. Mwenye ako katika roho ataelewa. Wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, ni hayo mafundisho ya mashetani ndio hizo mafundisho ambazo nilikuwa naongelelea. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Ehe, hao watu ndani yao wanajua kweli. Chenye naongea ni uongo. Wakiwazuia watu wasioe. Wengine wanazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula. Hapa ndio niko ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo ukweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Unaona, kwa kuwa kiumbe hicho kimetakaswa kwa neno la Mungu na kuomba. Tunarudi katika Walawi. Kuna mahubiri ambao wanasema Walawi, Mungu alikuwa anaongelelea wale wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nini saa hii hiyo nani ya Torati haihusu watakatifu wa sasa hivi. Wapendwa, tufuate Roho Mtakatifu. Mtakatifu yeye ndiye anaweza kutujulisha ukweli. Mimi jinsi Roho Mtakatifu alivyonielewesha, kuna vyakula, kundi la vyakula ambavyo watu waliruhusiwa kula. Na ukisoma katika Walawi 11, I mean, vyakula viko. Mungu akanena na wana wa Israeli katika Walawi akasema, ambia wana wa Israeli, kwa sababu Mungu wenu ni mtakatifu, iweni watakatifu kama jinsi yeye alivyo. So wapendwa, tusile tu chakula chochote kuwa Mungu alikitakasa. Kuna vyakula ambavyo Mungu alivitakasa, kuna viumbe ambavyo Mungu alivitakasa. Unaona, kila kiumbe ni chema kikipokelewa. Ina maana vile vitu ambavyo Mungu alihalalisha katika Walawi 11. Sijui watu watapokea lini maarifa haya. Unaposema wanakuambia kila kitu ni kizuri. Haya, kuna vyakula ambavyo vinatengenezwa na damu bado. Damu kama damu, watu wengi wanakubaliana nayo kuwa sio vizuri kula damu. Kuna vyakula vingi ambavyo vimeibuka, ubunifu wa maarifa ya mwanadamu na maarifa ya kishetani. Ehe, unajua mwanadamu akiwa na maarifa yake, shetani huwa anaingilia kati, lakini mwanadamu anayeongozwa na Mungu, hakika vitu vinakuwa vizuri. Kuna vinywaji vingine ambavyo ni kama ma energy drink yenye yako na masimbo za kuzimu kama hizo Monster whatever. Unaona? So vyakula ni anything yenye unaweka kwa mdomo, iwe ni kinywaji, vitafunwa, unaona? So tuwe makini sana. Tuwe makini sana tunapoishi maisha ya wokovu. Wokovu ni rahisi sana unapofuata Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya tamaa ya wengi, watu wanataka wale kila kitu. Unajua hiyo ni tamaa. Na Biblia inasema wenye tamaa hawataingia katika mbingu. Ukisoma kwa kitabu cha Mithali, tamaa imetajwa sana. Walafi hawataingia mbinguni. Tamaa ndio inafanya. Wacha tutasoma katika kitabu cha Mwanzo. Nitasoma muone jinsi ilivyoharibu kila kitu kwa sababu ya tamaa. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti unaona vile shetani huja kwa watu, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile. Ndio hivyo shetani anaingia kwa watu wengi. Ndio unapata watu hata wanatumia vilevi na wanaclaim wameokoka. So wataenda tu wasome kila chakula kimetakaswa, kila kitu ni vyema kukula, bora ukiombea, bora ukitakasa. Unaona, yani wana make things complicated mpaka watu wanaanza kutumia vileo. Wanatakasa pombe, wanatakasa ma Monster energy drinks, wanatakasa majuice, wanatakasa masoda, vitu hivi ambavyo kama wewe ni Mkristo mwamini Mkristo uliyeokoka kweli, haifai utumie vitu hivi, lakini shetani atakuja atakwambia eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile. Wacha tuendelee tuone. Msile matunda ya miti yote ya bustani. Sasa mwanadamu ndio huyu, huyu ni Mkristo aliyeokoka, unaona? Tuone. Huyu mwanadamu atasema, huyu Mkristo aliyeokoka atasema, haya, ataangalia hicho kitu. Wacha tuone. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. Hivyo ndio Wakristo pia ujibu sometime. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, wengi wanasemanga Mungu alisema tu kule hii lakini tusile hii. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Hivyo ndio ibilisi udanganya watu. Watu watakuja watumie hiyo andiko la 1 Timothy chapter 4. Mungu amevitakasa vyote, sasa watakunywa tu pombe, watakunywa vitu ambavyo viko na uchafu. Kwa kudanganywa na ibilisi, kwa sababu ya tamaa. Tuone kilifanyika kinini hapa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo, mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Shetani hudanganya hivyo watu. Ukila haina shida, nakwambia hivyo. Ukila vyakula hivi haina shida. Utaendelea tu kuomba vizuri, utaendelea tu kuwa katika uwepo wa Mungu, Mungu atakutumia zaidi na zaidi. Hivyo ndio adui hudanganya watakatifu ama waamini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, tamaa ndio hii, wapendeza na wafaa, nao ni mti wa kutamanika. Unaona tamaa, tamanika kwa maarifa. Basi alichuma matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Unaona dhambi imeingia. Tamaa ndio inafanya wengi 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 wanaenda kwa vitu ambavyo Mungu aliwakataza kuvifanya. Unaona? Kwa sababu ya tamaa. Unaona hiki kitu kinakuvutia, hiki kitu kinakaa vizuri, unataka ule, unataka ule kila kitu, utoke kwa hiki uende kwa kile, ule kile ukuje kwa hiki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So msiwe na tamaa. Tamaa inazalisha vitu vibaya sana wapendwa. Tamaa na ulafi unazalisha vitu vibaya. Na Biblia, wacha nisome tu, watu wanaweza sema mbona unasema tu bila neno? Bila neno, wacha tuangalie kwa neno. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, tutaanzia tu hapo. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawata urithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawata urithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wezi, wala watamanio. Ehe, tamaa inakujia hapo. Wote mnaotamani vyakula ambavyo Mungu amekataza kuwa vitalinajisi hekalu la Mungu, nyinyi mko katika hili kundi la watu ambao wataenda kuzimu. Wataenda kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So muwe na hayo maarifa kuanzia sasa hivi. Wacha tutasoma tena kitabu kingine. Wagalatia 5 kuanzia 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husda, ulevi, ulafi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kutamani kitu ambacho Mungu amekikataza na kukila, huo ni ulafi ama hiyo ni tamaa. Na mnasikia watu kama na hawa hawataingia mbinguni. Bwana asifiwe. Usikuwe unasema hakuna mahali ambapo Biblia imetaja tu direct kuwa unapokula vyakula hivi utaingia kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbuka neno limeandika ni katika Wakorintho. Mwili wako ni hekalu la Mungu, na ukiharibu hekalu la Mungu, Mungu atakuharibu, atakutupa tu jehanamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuwe makini sana, tuwe makini sana. Vitu ambavyo Mungu amevikataa tusiweke katika miili yetu. Nguo ambazo Mungu hataki tuziweke kwa miili yetu kwa sababu zina alama za miungu tusiweke. Manywele bandia tusiyaweke wapendwa. Vyakula ambavyo vina najisi hekalu la Mungu kama vile ambavyo vimetengenezwa tayari na damu. Wacha niongelelee katika kwa vinega kidogo.
Vinegar ni inazalishwa kutoka kwa alcohol. Ndio mnaona amira ikiwekwa katika kwa kitu ambacho kiko na sukari kama matunda fulani kama grapes. Unapata ikikaa for some times, unapata pombe imezaliwa hapo. So vinegar inatoka kwa pombe. Na pombe hairuhusu wewe kama Mkristo uliyeokoka ama mwamini usitumie vitu vya pombe. Sasa kwa sababu ya ulafi na kwa sababu ya tamaa, watu huenda kwa vitu kama na hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So muwe makini sana na vitu ambavyo unachagua wewe kama uliyeokoka. Kama uliyeokoka usifatishe kanuni za dunia hii jinsi Warumi inavyosema. Wacha nirudi kwa Timotheo wa kwanza sura ya 4. Pale ambapo walikuwa wanasema watawaambia msile vyakula ambavyo muliambiwa ama Mungu alitakasa. Mungu alitakasa vyakula. Kuna mwingine anakuambia tu kula nyama yoyote ni machukizo kwa Mungu. Unaona mtu kama huyo hakuna ukweli ndani yake. Kuna wanyama ambao Mungu ametuwekea hakika kiwe chakula. Kuna mimea ambayo Mungu alitupa na kiwe chakula chetu. Na kuna vitu vingine ambavyo Mungu aliweka tukaweze kuvitumia kama chakula. Lakini mtu akikwambia usile mmea fulani, usile matunda fulani na Mungu hakika alituwekea hiyo, hapo ndio huyo mtu atakuwa anaenda kinyume na neno la Mungu. Na neno la Mungu linasema tusipunguze wala tusiongeze. So wengine wanapunguza ili waongeze yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. In case una swali lolote, you can also ask. Shalom.